Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Naam, karibu tuzungumze na Movich, mzee wa Fact, shabiki na mwanachama wa Young Africa hapa mara baada ya kutamatika kwa mchezo wao dhidi ya KenGold. Ushindi mwembamba watu wanaita wa goli moja, tena kumsikiliza hapa, lakini tupo na PMBet, endelea sasa kujiunga kupitia www.pmbet.co.tz. Movich, hongereni kwa ushindi katika dimba la ugenini huku Mbeya, lakini goli moja ndio mnaondoka nalo leo hii. Umeuzungumziaje mchezo?
Mchezo ulikuwa ni mgumu, lakini mgumu kwa Yanga kwa sababu ya ratiba ambayo tulikuwepo nayo. Jumapili tumetoka kucheza mchezo dhidi ya CBE Zanzibar, wachezaji wamesafiri, hawakupata muda mwingi wa kupumzika. Jumatatu, Jumanne wamefika Mbeya, wafanya mazoezi. Jumatano tumefanya mchezo leo. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba mashabiki wa Yanga waelewe tu timu yao imepata ushindi, kwa maana ili kuwa bingwa lazima uwe na pointi nyingi, haijalishi magoli mangapi ambayo utaenda kuyafunga. Kwa hiyo cha msingi ni kukusanya pointi. Ukiangalia ndo mchezo wetu wa pili, tuna pointi 6 toka nafasi ya 7, kuna watu wana michezo minne. Kwa hiyo usiangushe pointi kwanza. Cha msingi ni kuangalia, usiangushe pointi. Cha msingi ni kuangalia unakusanya pointi zaidi, magoli yanakuja tu. Yaani kama tutatulia vizuri magoli yatakuja. Umeona hata mwalimu namna ambavyo amefanya rotation ya wachezaji. Kuna wachezaji ambao Jumapili wa kuanza leo wameanza na wamecheza katika kiwango kizuri. Duke Abuya, Stephane Aziz Ki katoa assist. Lakini tuna mechi ambazo zinakuja nafikiri tarehe 30. Kwa hiyo umeona kufumba na kufumbua bado ratiba inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo wana Yanga waridhike kwa hiki. Ni kweli hatujazoea ushindi mwembamba kama huu. Tumezoea Yanga yetu ni 3, 4, 5, 6 na
Kwenye 5 hapo ndo mmekazia sana.
Yes, 5 na 6 nazo na kuendelea. Kwa hiyo naamini mechi nyingine ambazo zinakuja tutashinda zaidi, lakini cha msingi kushinda away ni kazi ngumu. Sasa ni katika baridi kama hivi.
Pengine watu na hata nyinyi mashabiki wa Yanga mlikuwa mnatamani sana kuona mchezo huu mkipata ushindi mpana zaidi kutokana na KenGold ni timu changa katika msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni ubora wao siku ya leo ama tuseme ni Young Africa hawakuwa katika kiwango chao?
No. Ukisema Young Africans utakuwa unawakosea. Yaani Young Africans unajua katika ubora wao utakuwa unawakosea KenGold. KenGold wamecheza vizuri lakini wamecheza mechi mbaya katika mechi ambazo zimepita. Lakini timu yoyote inapokutana na timu kubwa kama Yanga, wachezaji mentality yao inakuwa ni kubwa zaidi, kwamba tunaenda kucheza na Aziz Ki, tunaenda kucheza na kina Duke Abuya, tunaenda kucheza na kina Aucho. Gia ambayo wataingia nayo ni tofauti na gia ambayo wanaenda kucheza na kina Coast, tofauti na gia ambayo wanaenda kucheza na Tanzania Prisons. Kwa hiyo kwetu sisi imekuwa ni changamoto kubwa, na hivyo ndivyo ilivyo katika duniani kote. Yaani timu ndogo inapocheza na timu kubwa wanakaza kweli kweli. Kwa hiyo kwangu mimi KenGold leo wamecheza vizuri. Kuna muda walishapoteza kipindi cha pili wakasema tujilipue. Umeona walitengeneza nafasi, mgonga mwamba, chupu chupu.
85.
Yes, ilikuwa chupu chupu. Kwa hiyo waliwaheshimu Yanga, lakini muda mwingine walicheza vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi naamini KenGold bado ni timu ambayo imepambana vizuri. Kufungwa goli moja na Yanga, I say lazima ujipige kifua kwa sababu kuna watu wamekula goli 5.
Wajisifie kwa hiyo.
Yes, kuna watu wamekula goli 5, kuna watu wamekula goli 4, kuna watu wamekula goli 6. Kwa hiyo kama unaondoka na goli moja bado timu yako ni nzuri zaidi, lakini haiondoi ubora wa Yanga. Sisi Yanga sasa hivi tunavyotafuta ni tunaendelea kutafuta heshima, lakini na kutetea taji letu ambalo tumetoka kulichukua, ubingwa mara 30 no 31. Wenzetu wamepata mchelea kwa sababu hawajatoka katika mji wa Dar es Salaam. Unajua ukija Yes, wanacheza nyumbani.
Wanacheza nyumbani.
Unapoenda away na wameangusha pointi nyingi away. Mwanza waliangusha pointi na Azam, Morogoro walifungwa na Bwana Jela Jela. Kwa hiyo unapoenda away ukapata ushindi wowote, I say lazima ujipige kifua kwamba wewe una timu nzuri.
Sawa Movich, tukutane Dar es Salaam.
Shukrani sana.
Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.